Kwa kuwatumia bodaboda tunaweza kupata taarifa mbalimbali za wahalifu na uhalifu. Tukasema sasa tukiwa na tamasha hili, lakini na wilaya nyingine wakiiga, kwa sababu kuna viongozi, mwenyekiti na katibu wa bodaboda na bajaji kutoka wilaya zote za mkoa wa Manyara, na wao wamekuja kujifunza kutoka kwenu. Tukishirikiana kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu, mkatoa kwa jeshi la polisi, Manyara bila uhalifu itawezekana. Na wahalifu sasa hivi, Manyara bila uhalifu itawezekana. Na wahalifu sasa hivi wamekuja kusikiliza, wamo humu, wanaogopa, wamo humu. Kuna wengine nimewaona wamo humu, si wakamati kwa sababu leo ni nyama choma, lakini wamo humu wananiangalia, lakini nasema hamna, lakini wamekuja kuangalia tumejipangaje, mkakati wetu sisi tuwatumia bodaboda na bajaji, lakini wananchi kwa ujumla watupe taarifa za wahalifu na uhalifu, kwa sababu kuna bodaboda wanabeba wahalifu aidha kwa kujua au kutokujua, lakini wanaogopa kutoa taarifa. Lakini tukiwa nao pamoja, tukiwa nao karibu, tutapata taarifa nyingi. Mathalani, kuna tukio ambalo lilitokea kijiji cha Saidoda, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza Januari 2023. Kuna mtuhumiwa mmoja kwa jina moja anaitwa Nadi Noya. Huyu alimuua mke wake akiwa amelala, akamchinja chinja, na baada ya kumuua akatoroka. Na bahati mbaya mtoto anajua mama yake ni mzima, anataka kunyonya, kumbe mama yake ameshafariki, ameshauawa. Kwa hiyo ni ukatili mkubwa sana. Lakini cha ajabu hapo, kuna baadhi ya bodaboda ambao sio waadilifu, na nyinyi mwakemee, walitumika kumtorosha huyo mhalifu. Tuwakemee bodaboda wa namna hiyo, au sio wenzetu? Mtu kafanya ukatili, katoroshwa na bodaboda. Ukatili wa mwanamke, lakini ukatili wa mtoto. Lakini kwa bahati nzuri, wiki hii huyo mtuhumiwa alikuwa ametoroka anajificha maeneo mbalimbali, tumemkamata wilaya ya Uyui, Tabora. Na kule alikuwa ameshajibadilisha jina, anajiita jina la Kichaga, sio Kimalo Kinani, na anaanza kushona, ni mshonaji, lakini ameshafanya uhalifu. Lakini kwa kushirikiana na bodaboda na wananchi kwa ujumla, walitupa taarifa za siri, tumefanikiwa kumkamata. Hongereni sana bodaboda. Kwa hiyo muone namna gani bodaboda mlivyokuwa na mchango. Watu wamefanya ukatili wa kijinsia na watoto, lakini bodaboda mmeshirikiana na jeshi la polisi. Wale waliokuwa na sio waadilifu bodaboda ambao sisi tunawakemea, walimtorosha boda huyo mhalifu. Lakini bodaboda ambao ni waadilifu waliweza kutupa taarifa pamoja na wananchi kuweza kumkamata huyo mhalifu. Na huyo mhalifu yupo kituo cha polisi, wakati wote tunafikisha mahakamani. Sasa natoa mfano, muangalie mchango wenu wa bodaboda ulivyo. Wahalifu baadhi yenu wapo hapa hapa, lakini wakiona kwamba bodaboda tumejipanga, mpo karibu na polisi, wataogopa, kwa sababu wanaenda kufanya mauaji, wanatumia bodaboda. Lakini mimi niwahakikishie, wewe ukiona mhalifu amekukodisha, kaa kimya, usiseme tu, jifanye kama wewe utatoa siri. Njoo kimya kimya, toa siri kwa jeshi la polisi. Na mimi niwaahidi, mtakapotoa siri sitazivujisha, na mtu yoyote askari atakayevujisha siri, adhabu kali itachukuliwa dhidi yake. Tunataka kupambana na wahalifu kwa kutumia bodaboda, sio tu kuwakamata bodaboda, ni kuwaelimisha bodaboda watii sheria bila shuruti, lakini bodaboda watusaidie katika mapambano dhidi ya uhalifu, na hiyo inawezekana. Ndio maana nimesema Manyara bila uhalifu inawezekana tukishirikiana kwa pamoja. Wahalifu sasa hivi wanachofanya wanatumia bodaboda kwa sababu ni usafiri wa haraka, lakini tukiungana, na mimi niwapongeze Kwa wilaya ya Hanang' hakuna bodaboda. Wahalifu wanaogopa kufanya uhalifu boda amini hapa wilaya ya Hanang' kwa sababu wanajua mmeshirikiana kwa pamoja. Lakini ili huu moyo au spirit hii ienee kwa wilaya zote, kwa sababu msipofanya hivyo bodaboda au wahalifu wanaweza kuwaua nyinyi na kuchukua bodaboda wenu. Kuna mikoa mingine na wilaya nyingine mnasikia, lakini wakiona mmeshirikiana, wilaya zote zilizopo mkoa wa Manyara wataogopa. Na nyinyi mkiona mtu yeyote anaendesha bodaboda, aripoti kwa kiongozi kwamba hiyo bodaboda ameitoa wapi, ameinunua wapi. Inawezekana hiyo bodaboda ni ya wizi. Wilaya zote tukifanya hivi, wewe una bodaboda umeitoa wapi?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.